Sawa, Yanga sasa amefikisha alama 19 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara baada ya kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 kwenye mchezo ambao walicheza na KMC. Walikuwa ndio wenyeji wa mchezo huo ambao ulipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, lakini Yanga kama ambavyo walivyosema kwamba hawachagui popote pale watahakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, na imekuwa hivyo ama ndivyo ambavyo wamefanya na wamefanikiwa tena kwa mara nyingine. Mchezo wa pili wa kocha Cedric Kaze mara baada ya kuweza kukabidhiwa kikosi hicho cha Jangwani, amezungumza ama ameweka wazi baadhi ya mipango yake baada ya kumalizika kwa mchezo huo siku ya jana, pamoja na ushindi ambao wameweza kuweza kupata, lakini pia kwa jinsi ambavyo amekitazama kikosi, wachezaji wake walivyocheza. Tumeona kikosi kiliweza kubadilika ambacho kilianza na baadaye mwalimu aka mwingiza Waziri Junior ama mabadiliko ya Waziri Junior ambaye na alikuwa ni Faridi Musa, si Waziri Junior, ni Faridi Musa ambaye alikuja kuonekana kubadilisha mchezo kwa ujumla. Karibu sana nikwambia uko sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Sasa Yanga sasa hivi naweza kusema kwamba wenyewe ndio ambao wanazungumza kwa sababu upande wa pili kule waliweza kupoteza mchezo wao dhidi yao na Tanzania Prisons, na hivyo kwa hivi sasa Simba ameachwa sasa nyuma na Yanga kwa alama kama 6 hivi ambazo wako mbele Yanga kwenye michezo ambayo ameshakwisha kuweza kuicheza, lakini Simba atacheza hii leo. Manake ni kwamba kama atafanikiwa kuweza kushinda mchezo wa leo, basi atapunguza ule uwiano uliopo kati yake na Yanga wa alama. Kama atashinda leo atafikisha alama 16. Namzungumzia Simba Sports Club. Mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, kocha Cedric Kaze aliteta na kuweza kuzungumza, kuweka wazi pia baadhi ya mipango yake, lakini pia kwa jinsi ambavyo amekitazama kikosi, tuliona kulikuwa kuna mabadiliko makubwa kwenye kikosi ambacho walichoanza nacho, licha ya kwamba walianza kwa kusuasua katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukaona kuna mabadiliko baada ya kuingia kwa Faridi Musa na tukaona timu ikaanza kuchangamka, na baadaye wakaingia watu kama kina Nionzi na wengine ambao walikuwa kwenye wachezaji wa akiba. Cedric Kaze anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV kuhusiana na mipango, lakini pia amejipangaje kuelekea katika michezo mingine ambayo inafuatia. Je, ndo safari ya ubingwa ama la?
Funga goli mbili, hiyo ni kitu chenye kitatutuma tunakitumikia hiko.
Mwalimu, umeanza na mastreka wawili, Sarpong pamoja na Waziri. Pengine uligundua nini kwenye plani yako kwanza na mastreka wawili leo?
Kwenye viwanja hivi unakutana watu wanacheza sana sana mipira mirefu, na kitu chenye Junior Waziri ananipatia ile options ya kuchezesha striker wa pili mwenye haiko fixe, anatembea katika anaweza taka tembea kwa midfielder, lakini naweza sema kama kuna vitu sana sana muunganiko wa timu, sana sana kudili na pressure. Wakati tunafunga hata goli la pili tunakuwa saa tunataka kuziwia tu, hatuchezi tena mpira wetu.
Mabadiliko haya machache ambayo umeyafanya, pengine ni bado hujapata first 11 na pengine ni plani ya mchezo wa leo.
Ilikuwa ni plan, tuko na siku 12 tuna game 4. Tuna game 4. Sasa kuna mchezaji mwenye anaweza kacheza game 4 msiku 12. Mchezaji kama Faridi inakuwa leo inakuwa miezi 7. Hii mechi yenye tumecheza na Police Tanzania ndio mara kwanza miezi 7 anacheza dakika 60. Sasa anataka kupumzika na tunapaswa kumanage time playing ya wachezaji wote.
Mwalimu, umesema ukufurahia jinsi walivyocheza, unataka wacheze mchezo wa aina gani?
Anaweza sema kama wakati tumefunga tumekuwa kwa pressure mingi, tunaanza kupiga mpira mbele, hatumiliki tena mpira, na KMC wanapiga tena. Sasa tunakutana, tungeweza kumanage vizuri game kuliko jinsi tulifanya.
Kuelekea mchezo ujao, pengine utegemee nini na mabadiliko uliyoona au mapungufu ndani ya kikosi chako?
Anaweza sema kama ukipata pointi 3 unapata Unapumua kwanza, afu unatumika kwa amani. Hicho ndio kitu kikubwa.
Mwalimu, ulikuwa nje na ulikuwa unaitazama ligi kuu soka Tanzania bara, pengine ulivyoikuta na ulivyokuwa ukitazama nje wakati hujawa kocha wa klabu ya Yanga, unaionaje?
Gisi nilikuwa natarajia kama ni ligi ngumu na imeni prove kabisa kama ni timu ngumu, kama ni ligi ngumu, timu zote zinajiandaa vizuri. Kupata pointi 3 ni vigumu, lakini tunapaswa kuendelea kwa huo mwendo. Asante sana.
Ni Cedric Kaze, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya mchezo siku ya jana kuweza kumalizika. Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1, mabao ambayo yalifungwa na Tuisila Kisinda pamoja na Waziri Junior ambaye amefunga bao lake la kwanza tangu alivyoweza kuweza kujiunga na Yanga. Lakini pia Waziri Junior alikuwa amerejea kwa mara ya kwanza kabisa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ambako nafahamu msimu uliopita alikuwa akicheza sana katika uwanja huo. Kwa hiyo aliweza kurejea kwa mara ya kwanza na kuweza kuifanya Yanga kuondoka na alama 3 katika mchezo huo. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo muhimu kwa Yanga, lakini ndio hivyo mambo hayakuwa mazuri kwa upande wa KMC, licha ya kwamba mchezo waliuhamishia CCM Kirumba na sababu ambazo mpaka hivi sasa bado sijafahamu kwa nini ulipelekwa huko, lakini inawezekana kwa sababu ya ratiba ambavyo ilivyo na uwanja wa Mkapa ambao unatajwa kwa sasa hivi hautumiki kwa sababu ya kuna matengenezo yanaendelea nayo, na uwanja ambao unatumika maana yake ni kwamba ni uwanja wa Uhuru na Chamazi. Kwa hiyo inaonekana ratiba ilikuwa imejaa katika viwanja hivyo, pengine inawezekana ni hivyo ndio maana mchezo huo ukaweza kuweza kupelekwa kule Mwanza. Sasa Yanga baada ya kuweza kumalizana na KMC bado ataendelea kuweza kusalia kanda hiyo, na mchezo ambao unafuatia ama mchezo ambao unafuata utakuwa ni Yanga dhidi ya Biashara United, ambako Biashara United watakuwa nyumbani ama ndio ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo. Na kwa jinsi ambavyo ratiba inaonekana ama kwa jinsi ambavyo ratiba ilivyo, acha nitazame hapa. Baada ya Biashara United nafikiri watakuwa wanacheza na Gwambina. Baada ya hapo watarejea sasa hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kucheza ule mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu wa Novemba 7 kama ratiba haitabadilishwa, mchezo wa tano wa jadi. Biashara United itakuwa ni siku ya tarehe ya 31 ya mwezi wa 10 kama ratiba itakwenda hivyo. Halafu mchezo wa Gwambina na Yanga utapigwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 11 endapo ratiba haitabadilishwa. Halafu mchezo wa Yanga na Simba ndio utafuata baada ya michezo hiyo miwili ambayo imeweza kuweza kukutajia. Mtazamo wako ni upi? Una kipi cha kuweza kukiandika? Nikukaribishe uweze kufanya hivyo, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Unaruhusiwa pia kuweza kutufuata kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA kwenye Twitter pamoja na Instagram.
Wape salamu.